Jana tarehe 23 mwezi wa kwanza alikuja afisa kijiji, afisa mtendaji wa kijiji shuleni kwetu hapa Nyansalala. Alikuja muda wa saa 2.
Tolea vitu vyetu vipo kwenye madawati kama maazimio, maandalio, wakawa wanatoa wanatupa popote pale, haijalishi umeweka kitu gani, wakawa wanatupa chini, afu wakitotolea na maneno ya kashfa kwamba kama walimu ndo kukalia dawati, kama ni mimi nisingeomba nini ajira. Wakatoa madawati wakarudisha kwa wanafunzi. Baadaye tukampigia simu mkuu, mkuu akafika akaongea na afisa elimu kata, akaja afisa elimu kata na mwenyekiti wa CWT wilaya ya Geita kwa niaba ya mwenyekiti mwenyewe kwa kata ya Bukondo, wakafika wakalisuluhisha hili jambo. Lakini baada ya hapo kila mwalimu alishindwa kuingia darasani, alishindwa. Kama mimi ni mwalimu wa lishe hapa Nyansalala, kiasi kwamba chakula kilichopikwa kwa muda huo mchana mida ya saa 6, yaani kila mwalimu chakula alishindwa kula, ni kwa sababu kila mwalimu alifadhaika. Maana wao wangekuwa wamekuja kama ni kutuma na serikali ya kijiji, kwanza lazima angesaini kwenye daftari la wageni, maana kwenye daftari la wageni hakusaini. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema alikuja kama mvamizi.
Mtendaji wa kijiji aliweza kufika mazingira haya, lakini muda huo mimi nilikuwa nikitekeleza majukumu yangu nikiwa darasa la 4. Nilimuona kwa nje mtendaji akiwa anazunguka zunguka mazingira ya shuleni. Baada ya muda fulani akawa ameondoka ile asubuhi hiyo. Baada ya hapo mimi nikaendelea kufundisha darasa la 4, nimefundisha darasa la 4 pale. Baada ya kumaliza nikaingia darasa la 5 saa 1 hiyo. Nimefundisha darasa la 5, nimefundisha. Baada ya muda fulani nikamaliza kipindi changu, nikaingia darasa la 3, hiyo ni saa 2 nimeshafika. Baada ya kufundisha vipindi vyangu vya darasa la 3 pale, narudi sasa kutoka darasa la 3 nije ofisini, nikakuta hali hiyo tayari mtendaji ameshaondoka. Nikaanza kuulizia kwa walimu wenzangu, jamani, kulikoni, mbona vitu vimetupwa chini? Naona afisa mtendaji wa kijiji cha Nyansalala amekuja hapa na kuamuru walimu kutoka kwenye madawati na kutupa vitu vyetu ovyo ovyo, akiwa na mgambo wake. Baada ya hapo walimu tukatii, lakini mimi kama mwalimu wa taaluma nilisikitika sana. Nikawataka walimu, mwalimu poleni, naomba muendelee tu kuvuta subira, hili swala nafikiri tutalifanyia uchunguzi, nini kilicho tafutwa hapa? Kwa nini afisa mtendaji wa kijiji hiki ambaye ni mwajiri wa mwenzetu atufanyie hivyo? Tukawa tunatafakari sasa, tunabadilishana mawazo walimu, kila mmoja akawa anashangaa. Baadhi ya walimu sasa, wengine walikuwa madarasani hiyo saa 2 hiyo, unaona, walikuwa madarasani wanafanya utekelezaji wa majukumu yao. Baada ya muda fulani, walimu sasa wakaanza kusema, mkuu msaidizi, kwa kuwa mwalimu mkuu hayupo, ametoka kidogo, shida hii unaisemaje mkuu msaidizi? Mimi nikamuuliza kama mwalimu wa taaluma sasa, mkuu msaidizi, hili unalionaje? Mkuu msaidizi na yeye alichukua nafasi yake akampigia mwalimu mkuu simu, na mwalimu mkuu, kilichotokea huku tumenyang'anywa madawati na afisa mtendaji wa kijiji, na naamuru tukae chini, na natoa maneno machafu kwamba kama ni walimu wa namna hii wa kukaa kwenye madawati, sisi hatuwezi mimi nisiwezi nikaajiriwa. Unaona, akiwa na mgambo wake sasa wanamshangilia. Tukawa tuna walimu sasa waliokuwemo wananisimulia hivyo, sema haya ni maajabu jamani. Mkuu akawapigiwa simu, taarifa hizo alizipata. Baada ya muda fulani mkuu na yeye akaja shuleni, tukajumuika naye pamoja katika shule hii, tukawa tumelichakata sasa, jamani, tunafanyaje hapa? Kwa kweli mimi nilimwambia mwalimu mkuu kwamba si mwalimu mkuu msaidizi, kama ni hivi, kabla mwalimu mkuu hajafika, kama ni hivi, Shule nyingi nimepitia, lakini kwa hili limetukera.
Naitwa Mwalimu Joseph Mkungi, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyansalala. Yeah. Na nimesikitishwa sana kwa kitendo ambacho alichofanya afisa wetu wa kijiji Bwana Makaliusi Lwehimamu. Mimi nilikuwa niko nje ya kituo cha kazi kwa majukumu mengine ya kiofisi. Nikapigiwa simu mnamo saa 2 asubuhi na mwalimu mkuu msaidizi akinihabarisha kwamba mtendaji amefika ofisini, ametuhitaji tutoke nje ya ofisi tukabidhi madawati, haya madawati ayapeleke madarasani kwa sababu haya madawati ni ya wanafunzi, nyewe walimu hampaswi kukalia, mnatakiwa walimu mtengeneze viti vyenu. Pia mwalimu akaniambia pia mtendaji alifika pia kwa mpishi wa shule. Wakati mpishi anaendelea kupika uji, mtendaji wa kijiji alimuamrisha mpishi kwamba asiendelee na zoezi la upishi, azime moto aende akapikie nje, kwa sababu alikuwa anapikia kwenye jengo ambalo halijakamilika bado, ni chumba cha darasa, lakini hicho chumba bado hakijakamilika. Ila tulikubaliana kwamba wakati tunaendelea na jitihada za kujenga jiko la shule, basi uji wa chakula cha watoto kiwe kinapikiwa kwenye hilo darasa ambalo halitumiki. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo, na mara nyingi tunapokuwa hatulitumii mara kwa mara hilo darasa. Hilo darasa inatokea tu kwa dharura. Kwa mfano kama sasa hivi ni msimu wa mvua, hatuwezi kupikia nje. Kwa mfano kama hali ya jana ilikuwa ni hali ya mawingu na mvua mvua. Kwa hiyo ilibidi tu mpishi kwa vyovyote ili watoto wale, ilimlazimu apulize ule moto kwenye kile chumba ambacho bado hakijakamilika. Mpishi alifanya hivyo, lakini afisa mtendaji alipofika aliamuru huo moto uzimwe na vyakula vilivyokuwepo jikoni aliamuru wale wa migambo wake waviondoe, wavitoe nje. Mpishi wa shule alikubaliana nao, alitii amri yao. Basi nikawa basi nimekuja nimeahirisha safari ambayo niliyokuwepo, nikaja shuleni haraka haraka. Nilipofika shuleni nikaelezwa hiyo hali halisi. Kwa kweli nilifika walimu wamekata tamaa, yani kila mmoja analia kivyake, kila mmoja anahuzunika kivyake, kwa sababu nilikuta walimu wamekaa, hawako ofisini, wako nje, wamekaa chini, wengine wamekaa kwenye viunga vya shule. Akasema shida nini? Wakasema ofisini hamna kiti cha kukalia, vile viti ambavyo tulikuwa tunakalia mtendaji amepeleka darasani kwa ajili ya matumizi ya
Kwa majina anaitwa Madam Nziku Lukindo, ni katibu wa chama cha walimu katika wilaya ya Geita. Nikiwa katika majukumu yangu ya kazi, nilipokea simu kutoka kwa mkuu wa shule akinieleza hali halisi iliyotokea kama alivyojieleza mkuu wa shule hapa. Kwa kuwa tuna utaratibu wa kufanya ziara kila wiki, nikamwambia kwa leo sitaweza kufika, lakini kesho kwa sababu tutakuwa katika ziara katika ukanda wa huku huku, kata hii, kata gani inaitwa mwenyekiti? Kata ya Bukondo, na tupo katika ziara uongozi mzima wa kamati ya utendaji. Basi tutakapokuwa tunasambaza majiko katika kata hii, tutafika na hapo shuleni kwenu kwa ajili ya kushuhudia kilichotokea. Kimsingi alichokifanya afisa mtendaji sio kitu kizuri. Lazima atambue mipaka yake. Mwalimu anapokuwa anafanya kazi, anatakiwa afanye kazi katika mazingira ambayo yatamfanya afanye kazi kwa vizuri, lakini kama anapata unyanyasaji kutoka katika uongozi wa kijiji, anakuja na mgambo, walimu wakiwa wanafundisha, wanatimiza majukumu yao, anatupa vitu chini. Kwa kweli kitu kama sisi kama chama cha walimu katika wilaya ya Geita sio kitu kizuri. Kwa hiyo nimejisikia vibaya sana. Hata mwenyekiti jana nilipomwambia mwenyekiti wangu Katapila, yani alitamani siku hiyo hiyo, akasema tukani tusubiri kesho siku ya ziara. Alitamani siku hiyo tuje, lakini kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine, leo tumefika, mimi nikiwa na uongozi mzima wa chama cha walimu katika wilaya ya Geita. Hii ni kamati ya utendaji na mwenyekiti wangu Samuel Joseph, tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia hali halisi.
Kwa kimsingi tunaomba sana mkurugenzi atafute utaratibu wa kuleta walimu ambao anawataka afisa mtendaji wa kijiji. Vinginevyo hao walimu wote walikuwa wanasema wanatamani, walikuwa wanataka jana waandamane na nini, nikamwambia tulieni, sisi tunakuja. Tutakapofika tutawasikiliza na tutaona, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kutetea haki na maslahi ya mwalimu. Tumefika. Kwa kimsingi mkurugenzi tunamuomba sana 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 amshughulikie afisa mtendaji, atambue mipaka yake, kwa sababu afisa mtendaji ni mtumishi wa umma pia vile vile. Kwa hiyo akiwa ananyanyasa watumishi wenzie inakuwa hajakaa vizuri. Kwa hiyo kimsingi tunaomba tu serikali ya amini na mkurugenzi na serikali nzima, viongozi wazima wa serikali katika wilaya ya Geita walichukulia hili swala.
Doto Joseph, mwenyekiti Chama cha Walimu Wilaya ya Geita. Awali ya yote nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi inavyoendelea kushughulikia mazingira na kuboresha stahiki za walimu. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kiongozi mmoja mtendaji wa kijiji cha Nyasalala eneo la Bukondo, kwa kweli amefanya ndivyo sivyo, kawanyanyasa walimu, kafika ametupa chini vitabu vyao, lakini ameondoa vifaa vilivyokuwa anafanyia kazi. Sasa utawala bora ni upi? Kila siku tunafundishwa mambo ya utawala bora, mambo ya ushirikishwaji. Hapa hapakuwa na utawala bora, ametumia nguvu kupita kiasi, kadhalilisha, katweza utu na heshima ya walimu. Walimu nimekuta hapa wamekaa chini. Jambo hili kwa kweli halikubariki, inasononesha na inasikitisha sana. Niungane hata na katibu wangu wa wilaya, ikimpendeza mtendaji ahamishe, mkurugenzi mtendaji ahamishe walimu basi hawa ambao wamefanyiwa kitendo hiki, waje walimu watakao hiari kukaa kwenye mazingira ya kukaa chini. Sisi kama chama cha walimu hatuko tayari kuona walimu wananyanyaswa, walimu wanateswa, walimu wanadhalilishwa na kuvunjiwa heshima. Tumekuta hapa walimu wamekaa chini, watu wazima hao. Hawa ni maafisa wa serikali. Kwa nini wanafanywa mambo haya? Ni mambo ya udhalilishaji wa hali ya juu. Hakuna aliye juu ya sheria. Kama kuna jambo atumie busara, taratibu zipo, taratibu za kufuatwa zipo, afuate taratibu, lakini si kwa mfumo huu. Viongozi njoni muone kilichofanyika kwenye eneo hili la hii shule. Walimu wanakaa chini, mkurugenzi yupo, afisa elimu wilaya atakuomba na utembelee eneo hili ulione. Kwa wilaya njoo uone. Tunapozungumza utawala bora, huu sio utawala bora anaotaka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatamani kila mmoja awe comfortable kwenye mazingira yake ya kazi, si jambo ambalo limefanywa kwa walimu wenzetu hao. Sisi kama chama tunalaani sana kitendo hiki, kwa kweli kimetusononesha sana. Hatuwezi kufanya kazi kama watumishi wa umma tukatoka tunadhalilishana kiasi hiki. Zipo taratibu ambazo zinapaswa zifuatwe, wakae wazungumze, lakini na yeye kama msimamizi wa rasilimali watu alipaswa atumie vizuri rasilimali watu wanaowazunguka, watatue changamoto za maeneo haya. Yuko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto, sio kuongeza changamoto na kuwafanya walimu washindwe kutimiza wajibu wao vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.